Kwa jina naitwa Amenye Mwisula Mwakisambwe, mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Mazingira na Ustawi wa Jamii. Makao makuu yetu yako Dar es Salaam, Kimara Mwisho. Lakini pia ni mjumbe wa baraza la mashirika yasiyo ya kiserikali na Kongo kwa wilaya ya Ubungo. Kwa kweli wiki ya mazingira imekuwa nzuri sana kwa mwaka huu. Kwa kweli imekuwa na hamasa kubwa, wadau mbalimbali, sekta mbalimbali zimejitokeza kwa wingi, na kwa kweli tunamshukuru Mungu, imeenda vizuri na inatia moyo.
Wewe unaonaje mwitikio wa wananchi kuja kujifunza?
Mimi naona mwitikio wa wananchi umekuwa mkubwa sana, kwa sababu kwa mfano wakati makamu wa rais anahutubia kwenye mkutano huu, hakika kwa kweli ukumbi ulijaa na bado nafasi hazikutosha. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwa upande wa mazingira sasa hivi wananchi wamekuwa na uelewa na elimu ya kutosha. Ndio.
Kupitia matukio kama haya, sisi wanahabari tunaona mengi. Kumbe kuna teknolojia mbalimbali za kuhifadhi mazingira, kuna kilimo hifadhi, kuna namna ya upandaji wa faida wa miti na vitu vingi vingi vingi.
Nadhani mimi ninavyoona, na kwa kweli itakuwa na mwitikio mkubwa na kutatokea matunda mazuri ya maonyesho haya, kwa sababu kwanza ilianza na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais alitoa wito kuhusiana na matumizi ya nishati safi, kwa maana ya kwamba wananchi pia walielewa sana ile elimu, na ndio maana hata maonyesho haya yamekuwa na mwitikio mkubwa. Kwa hiyo mimi ninatumaini tofauti na miaka mingine, hakika kabisa tutaona kabisa mabadiliko makubwa na wananchi watakuwa wameshachukua, wanapiga hatua kwa matumizi ya nishati safi. Na isitoshe tunategemea kuona kwamba tutaona mabadiliko makubwa kuanzia sasa, kulingana na kwamba hamasa imeshakuwa kubwa. Kwa hiyo tunategemea kwamba hakika watu watatunza mazingira, watahifadhi mazingira na kadhalika.